Akiwa amesimama katika eneo ambapo anafanyia shughuli zake za kinyozi kando na barabara yenye vumbi katika mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kinshasa, Papi Kalume alichomoa wembe mpya kutoka kwa begi lake. Kinyozi huyo mwenye umri wa miaka 47 anatumia wembe uliopewa jina Gillette na vinyozi wa mtaani kunyoa mteja wake. Kalume ni mmoja wa maelfu wanaojaribu kujikimu kimaisha kwa kufanya kazi isiyo rasmi katika nchi ambayo kulingana na takwimu rasmi ina kiwango cha juu kabisa cha karibu asilimia 50 cha ukosefu wa ajira. Kalume, kama vinyozi wengine wa mtaani, ametumia miaka mingi akiboresha ustadi wake kwa kuwanyoa watoto na jamaa katika mtaa huo. Baada ya kunyolewa, wateja hutiwa dawa ya kuua vijidudu kichwani na shingoni ili kutibu majeraha yoyote ya kiajali. Kisha wanawekwa poda aina ya talcum. Dazani za wanaume huja kwenye saluni ya muda ya Kalume kila siku, na Kalume huchukua dakika chache tu kumnyoa kila mmoja wao.
Sur la coiffure,
Staili ya nywele ambayo niko na ustadi mkubwa nayo ni ile ya kovu kwa lugha ya Lingala, ambayo ni staili ya rais wetu. Unanyoa nywele zote kwa kutumia wembe, unanyoa pia ndevu zote. Hiyo ni staili nzuri kwangu.
Gharama ya kunyoa nywele hapa ni sawa na senti 70 za Kimarekani, lakini katika saluni iliyo upande mwingine wa mji inagharimu takriban mara 30 ya kiasi hicho kunyolewa, na mara nyingi haina wateja. Kalume ni mmoja tu wa maelfu ya watu wa Kongo walio na kazi isiyo rasmi. Inaelezwa kwamba katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni asilimia 4 tu ya watu ambao wameajiriwa rasmi, huku asilimia 72 wakifanya kazi katika sekta isiyo rasmi, kulingana na ripoti ya mwaka 2021 kutoka Shirika la Kazi Duniani. DRC ni mojawapo ya nchi tano maskini zaidi duniani. Mnamo mwaka 2023, karibu robo tatu ya watu waliishi kwa chini ya dola 2 na senti 15 za Marekani kwa siku, kulingana na Benki ya Dunia. Kalume alifanya kazi katika saluni ya kawaida kwa miaka michache, lakini akaona kwamba itakuwa ni faida zaidi kuanzisha biashara yake mwenyewe, hata ingawa inakuja na changamoto mbalimbali.
oui, on a des difficultés.
Mvua ikinyesha ni vigumu kulinda vifaa vyako, na ni kama biashara ya mharamia. Wakati mwingine inabidi ukimbie na vifaa vyako, polisi wanakuja kuchukua mzigo, kioo kinaweza kuvunjika na umekibeba.
Pia huwalipa polisi kwa kile kinachoitwa faini ya ukiukaji wa kanuni, na pia anatakiwa kulipa kiasi cha pesa ili asifukuzwe kutoka kando ya barabara anakofanyia kazi. Junior Kilembe, kinyozi mwingine, anasema kwamba hiyo tu ndiyo biashara aliyoifanya maishani mwake.
Mpe leta na biso baaider ngai, naza na besoin ya kosala vraiment ONG ya enfant de la rue mpona forma bango kaka na coiffure, parce que ngai nayebi mosala mosusu.
Ningependa serikali inisaidie katika jitihada zangu. Ningependa kuanzisha shirika la mafunzo ya kinyozi kwa watoto wa mitaani, kwa sababu sijui biashara nyingine, na nilianza kazi hii nikiwa mdogo sana. Sina uwezo, lakini napenda kazi yangu.
Kadri siku zinavyosonga, Junior Kilembe na wengine wengi kama yeye wanaendelea kuwa na matumaini ya maisha bora katika siku za usoni. Kutoka meza ya biashara, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.